Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nimependa katika dawa yangu kuzungumzia swala zima la maadili, na katika maadili nitajikita katika swala zima la watoto ambao wanaoharibika kutokana na swala zima la kulawitiwa au ushoga au ushoga kwa ujumla kutokana na sababu za kimaadili. Swala la ushoga aliko hivyo. Swala la ushoga ni swala ambalo lina mfumo, lina protocol, lina steps mbalimbali. Hasa ili kutokomeza ushoga tunafanyaje? Kitu cha kwanza kabisa lazima sehemu tatu zishiriki. Washiriki wazazi, malezi ya wazazi wajikite katika swala zima la kulea watoto katika mifumo ya kuachana na ushoga. Ndio maana sheria ya dini ya Kiislamu inasema watoto wakifikisha miaka 10 watenganishwe sehemu za kulala, wasishee shuka. Mtoto wa kiume na mtoto wa kiume wasishee shuka moja, washafikisha umri wa miaka 10, umri wa miaka 9, wasishee shuka moja. Sasa kuna baadhi ya miji mpaka sasa hivi kijana ana miaka 9 analala na dada yake wa form 6, dada yake wa form 4, na huyu kijana ana miaka 9. Mtoto ana miaka 9 analala na kaka yake. Kaka yake yuko chuo au kaka yake yupo sekondari, analala naye na anajifunika shuka moja, eti akisema yule si yuko na kaka yake chumba kimoja. Hapana, sheria ya dini ya Kiislamu inasema wanapofikia watoto umri wa miaka 10 watenganishwe katika malazi yao, watenganishwe katika vitanda vyao. Hiyo ni sehemu katika mazingira ya nyumbani kwamba ili kudhibiti ushoga lazima wazazi na walezi wawatengenezee mikakati mizuri watoto wao, mikakati ambayo itakayowasaidia wasiingie katika maradhi hayo, matatizo ya ushoga. Na ndio maana kitendo hicho mimi naishukuru sana serikali, imeona swala hilo kiundani zaidi, ikawa imefunga boarding katika baadhi ya viwango vya mashule kutokana na athari hii ni mbaya. Na vile vile sio wazazi tu na walezi, mashuleni, walimu, jamii, alafu serikali pia ije itutilie nguvu. Inapoingia swala la ushoga watu wakasema serikali, hapana. Mtoto analelewa sehemu tatu kuu. Mtoto analelewa nyumbani, mtoto analelewa shuleni, mtoto analelewa katika jamii na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo nguvu hii wazazi wawekeze nguvu katika swala zima la ushoga, waangalie ili swala limekaa vipi, ni swala la kimifumo. Na kwa bahati mbaya mtoto atapoanza kulawitiwa akiwa ni mdogo, hatoacha kulawitiwa kwa swala kusema jamani, yani mtoto akishaingia katika swala la ushoga akiwa ni mdogo hawezi kuacha ushoga kwa kumwambia tu acha kuwa shoga, au kwa watu kukaa semina, ma TV watu wakaongea, maredioni watu wakaongea, jamani ushoga umezidi. Mtu akishakuwa shoga, huo ni ugonjwa unakuwa ndani ya mwili wake. Kuna baadhi ya vitu kinga yake ndiyo tiba na havina tiba baada ya kukosa kinga. Tujaribu kuutibu ushoga kwa kutengeneza kinga, mfumo wa kimalezi, wazazi, walezi, mashule, serikali, tuungane, tuwe teamwork, tutengeneze hichi kitu tuweze kukimaliza. Na kwa naiomba serikali pia katika kuangalia maadili, hasa hawa viongozi wetu wa dini ya Kiislamu na hawa watoto wetu wa binti wa Kiislamu, hata hili swala la hizi shungi zao, hijabu. Hijabu imekuwa ni mtihani. Hijabu, serikali haizuii hijabu, wanafunzi wanaenda mahijabu shule, lakini unakuta hata hijabu yenyewe mtoto haivai, mama anajua, baba anajua, hawavai hijabu. Hasa unapokuwa hijabu imevuliwa, hii hijabu inaenda kutengeneza vitu vingine. Na nilikuwa kwa kusema haya pia nilikuwa naomba serikali tusaidie, Nilikuwa naomba serikali tusaidie hata kwa hawa watoto ambao wanatoka wakiwa wanaswali vizuri mashuleni, basi waruhusiwe hata hizo hijabu wakiwa jeshini waweze kuswali, maana mtoto wa kike hawezi kuswali bila hijabu, na kama jeshini hijabu haitoruhusiwa, basi swala pia itakuwa ni ngumu kuswali. Na swala ni haki ya wananchi wote, ni haki ya serikali, ibada ni haki zote.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia kwa mafundi sofa.
Kuna vitambaa gredi ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.